Ya watoto.
Mtoto wako ndiye ananyakua pesa.
Hii ni makosa ya watoto, ndio nakuomba.
Mama Adis.
This ameinvest, mimi sijaona hata kitu yake.
Aki nakuomba msamaha.
Ona Mama Adis, kusema ukweli sisi hata Kevoja haituambie mambo yake na Adis.
Hapana, mimi hapo hakuna, hakuna, hakuna. Wacha
Hata ndio ai.
Sasa makosa,
Milioni 5.
Si mlisema mtalipa?
Hey, hey, hey.
Si mlisema mtalipa?
Hiyo tunatoa wapi mama? Hey.
Mlisema mtalipa.
Mungu wangu, hiyo pesa itatoka wapi?
Mnafikiri ni mamia, mamia, mamia.
Hey, hey, hey.
Mnafikiri ni mamia.
Sijafikisha uwezo hapo.
So time
Nataka pesa yangu.
Huyu kijana si ati alikuwa
so
Nataka haki yangu.
ananiletea pesa.
this. Hey, director, sijui tusimame aje venye pali unatuona vizuri ndio tushike hii story. Kiongozi, unaitwa nani?
Mama Adis, mimi ni brother ya Kevo.
Jina sio brother yake si lazima.
Jina yangu ni Norman.
Norman. Ehe. Mam, na wewe ni nani?
Mimi naitwa Magi.
Eh?
Magi.
Magi. Wewe ndio mama Kevo. Haya, mama Adis, mmefikishana wapi na hawa watu wako? Kwa sababu umeambiwa mkuje muelewane,
Hapana.
Mama Adis, tafadhali.
muonekane venye mambo itaenda.
Tumemuomba, aki tunamuomba kama mzazi.
Mama Adis, tafadhali tuliza,
Hatuwezi elewana na hawa watu.
Aki mama Aziz,
tuliza moyo.
Mimi siwezi elewana na hawa watu.
jua watoto ni wale wale.
Tuliza moyo.
Lakini wamama wanaendanga wanaelewana.
Juu huyu Kevo alikulia pesa ya mtoto wangu. Mtoto wangu alienda majuu, amemaliza miaka 6. 6 good years, na ameniachia mpaka mtoto kwa boma.
Hey, Mama Adis.
Wacha
Ajuange
Mama Adis.
nikwambie mama Aziz, sikuwa najua.
vile mtoto anakula. Na unajua nini? Mtoto wako ndiye anakula.
Hii ni makosa ya watoto.
Mtoto wako ndiye ananyakua pesa.
Hii ni makosa ya watoto, ndio nakuomba.
Mama Adis.
This ameinvest, mimi sijaona hata kitu yake.
Aki nakuomba. Nakuomba msamaha.
Ona Mama Adis, kusema ukweli sisi hata Kevoja haituambie mambo yake na Adis.
Hapana, mimi hapo hakuna, hakuna, hakuna. Wacha
Hata ndio
Sasa makosa ni ile hata
nisiwadanganye.
tumesikia saa hii.
Hata muongee nini.
hajasema kitu, tumenyamaza, tumenyamaza, tuna
So nini mama Kevo, niulize swali. Mlikuja mkapata Kevo akiwa amewekwa miguu za ngamia. So mkaamua, kuna siku tumekuwa huko kwa nyumba yake, tulipata sister yake. Ulikuwa sijui ukapiga simu ukasema sijui umeenda polisi, ikasemekana sijui mnakuja polisi nini nini. Mimi nikakaa hapo sikuwaona. Kulingana na venye sister yako alinielezea, of which hata yeye hakuwa anajua hii story. Sister yake hakukuelezea venye kuli happen.
Hawezi niambia. Sasa mi saa hii ndio nimejua. Hiyo maneno nimeisikia saa hii. Hata sikuwa najua, hata nikisumbukana na mganga huku. Sikuwa najua.
So far mmetumia pesa ngapi? Sababu hiyo siku sister yake alisema sijui kuna muombaji, sijui kuna nani tena amekuja hapo akajaribu ikashindikana.
Saa hii tumetumia 100,000, tukatuma ng'ombe, tukaweka mbuzi na tukaweka kuku. Zote tumempatia. Saa hii bado ananiitisha kondoo 3. Sasa nashindwa mtoto atakuwa sawa. Kufikia mahali nimefika ni kama ananidanganya. Sasa mimi nimeteseka kama mzazi, najiuliza mtoto atakuwa aje?
Mama Adis.
Atapona lini? Huyu mama na yeye nakuja kuongea na yeye,
Sitaki mambo zenu.
Mama Adis.
nimeshaonyeshwa yeye saa hizi.
Sitaki mambo zenu.
Tafadhali.
Ile kitu sikuwa najua.
Mambo.
Hata kama ni kuchanga, tutajaribu kuchanga.
Saa hii nikimuongeresha, imagine amekata. Mimi nimekwambia niitishe chochote chenye utaniitisha. Mimi nitakubali.
Hakuna.
Kama ni hiyo pesa
Tutajaribu kuchanga, tutakurudishia, tutajaribu.
Hakuna kitu utaweza nipatia.
tutachanga kila kitu. He,
Sasa
Miaka 6 mtoto anafanya kazi.
mama.
Tutajaribu.
Miaka 6.
nikuulize time yenye mnasema mnaweza changa. Mnajua ni pesa ngapi zenye mtoto wenu amekula za huyo za msichana wake?
Tutafanyiwa hesabu kwa sababu kama mganga amekula hiyo pesa yote.
Hatujajua. Ndio sasa ndio tumejua Adis anakuanga, hata hatukuwa tunajua Adis.
Sasa mi hata nastuka.
Miaka 6 mtoto wangu anafanya kazi kila mwezi, mtoto wenu anakula.
But we jiweke kwa kiatu ya huyu mama.
Ha? We.
Huyu mama hata mi nasikia vibaya juu hata mi niko na msichana.
Aki Mama Adis, samea ndugu yangu.
Na ninauliza kama ingekuwa ni mimi.
Sitamsamehe.
Ah, tafadhali
Hiyo sitamsamehe.
Lakini mi naomba msamaha kwake
nakuomba.
Hiyo mimi sitamsamehe.
kama mzazi.
Hata Mungu
Naomba msamaha kama
Mimi kwangu
anasameanga wenye dhambi.
mzazi.
nimekataa.
Sasa unaweza jiweka kwa kiatu yake sasa ndio utuambie mtu akifanyia mtoto wako hivyo kama wewe unaweza msamea.
Mimi kwangu nimekataa.
Ai, Mama Adis.
Siwezi furahia na mambo ingine ina happen nyingi kama mzazi ajui.
Nimekataa.
Mam, nisaidie kuomba Mama Adis msamaha.
Lakini
Tusamehe Mama Adis.
mtoto nimejaribu.
Nimekataa.
Mama
Nimekataa.
Mama Adis, huyu ni ndugu
Aziz lazima tutaelewana juu ni
Nimekataa,
yangu.
mzazi
nimekataa, nimekataa.
Ni ndugu yangu.
kama mimi.
Miaka 6, miaka 6,
Hata wewe uko na
Haki tutaelewana.
miaka 6. Nimepitia
Juu.
hata wewe
mashida, nakopa madeni, nateseka na mtoto. Nyinyi mnakula vizuri. Juu mtoto wenu ananyakua pesa, mtoto wangu anawaletea mnakula. Eh? Ndio hiyo pesa unaniambia tu kuna mangiri, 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 mangiri. Hiyo mangiri mlikuwa
samea ndugu yangu.
Wacha nikwambie, makosa ni ya
mnapeleka, hiyo mangiri si ni pesa za mtoto wangu.
Samea ndugu yangu.
watoto na watoto hufanya.
Mangiri, hiyo ngiri 100 umetoa wapi? Si ni pesa msichana wangu.
Haki watoto wanafanyanga makosa.
Ati pesa sio shida. Juu mmekula, mtoto wangu alikuwa
Mambo yote
Samea tu
anafanya kazi,
itakuwa sawa.
ndugu yangu Mama Adis, haki
anapatia watoto
Mambo yote
nakuomba.
mtoto wenyu anawaletea.
itakuwa sawa.
Hakuna.
Samea ndugu yangu.
Hata naweza ongea pia.
Mimi kinataka ni pesa ya mtoto wangu ndio nataka.
Unaona venye Kevo amekuja akanishikanisha na wewe pia, hata
Pesa,
Ona Mama Adis.
mimi naweza penda
pesa,
Mama Adis.
tuonane na huyo Aziz,
pesa, pesa.
Mama Adis.
tuelewane.
Haki ya mtoto wangu.
Samea ndugu yangu.
Hata hiyo magoti yako sitaki, usinipigie
Yeah.
Samea ndugu yangu.
magoti.
Hey.
Nataka haki ya mtoto wangu.
Baba, Hiyo kikapu yangu imewekwa wapi?
Samea ndugu yangu.
Haki nakwambia hata nimekuja huku nimechanganyikiwa.
Hii pesa imejaa, mama yake analenga pesa 100,000 nimepatia hiyo maganga maganga.
Hebu enda uniangalilie kikoi, naumwa na
Si ni
Tafadhali ongea na mam.
umbu.
pesa za mtoto wangu.
Huku kuna
Ongea na mam.
Hakuna kitu
umbu sana.
Ongea na mam
ndaongea na yeye.
Nakwambia huku mahali
Eh?
tafadhali, mtaelewana.
nimeleta.
Acha
Mnakula vizuri, mnavaa
Kimbia
nikakuangalia.
vizuri.
uniletee.
Eh? Mnavaa vizuri.
Haki nakwambia miguu. Hii mambo.
Mnakula kila kijiko.
So for now nimesikia huyu mganga sijui akisema sijui 100,000, sijui ng'ombe.
Pesa.
Tayari mshampea ng'ombe, mmempea nini na nini?
Tushampea kila kitu, tushampea.
Na huku mlikuja lini huku?
Pesa mtoto wangu yenye mnakula. Pesa.
Tulikuja tuko na siku mbili hapa, tunakujanga tu, anatuambia atafanya, atafanya, hafanyi.
Pesa. Pesa. Ha?
Sasa venye anakataa, anakataa.
Anachodho, ananyakua akiwaletea. Anachodho
Tafadhali.
Ye ni mtapeli, anatapeli.
akiwaletea kila mwezi chodho.
Sasa mimi amenikula.
Sasa anatapeli aje na kama mmekuja huku siku mbili?
Chodho. Ananyakua.
Nimekuja huku siku mbili kwa
Mnanikwala kwala,
Mama This.
sababu
Pole.
mnanikwala kwala.
sijahudumiwa, lakini ananiambia
Mnanikwala mtoto wangu, mnakwala.
Pole tafadhali.
atanihudumia, atanihudumia.
Ha?
Naombea ndugu yangu msamaha.
Sasa imebidi mpaka nibebane na mtoto namleta huku.
Hiyo mlikuwalo ndio mnataka kunipatia.
Sasa hata mimi sijui
Tutakutafutia,
Hiyo
itakuwaje.
tutakulipa.
mlikuwalo na
Itakuwaje?
Tutakutafutia.
mtoto wenyu.
Sasa unajua mmeambiwa mtu
Anakwalo mkikula, anakwalo mkikula.
mwenye anaweza sema asamehewe ni huyu mama.
Hakuna msahau.
Mama, nikuombe msamaha.
Mtu mwenye tu mnaweza ongea tu na yeye vizuri.
Nikupigie magoti.
Hata upige
Acha niinue hata mikono juu. Haki nakwambia mama, hakuna kitu.
haki yangu. Haki yangu, haki yangu, haki yangu, haki. Miaka ngapi?
Nimekwambia mama, haki tunafaa tuelewane.
Ile pesa unakula vizuri kwa boma yako mke mtoto wako amekuletea ndio nataka.
Mama,
Haki ya nimesema ongea na kijana wako.
tuongee, watu ni kuelewana. Watu ni kusikizana.
Haki ya msiniguse.
Mama This.
Wazazi ni kuelewana.
Sasa
Mama This.
So nimesikia unajua ni pesa ngapi yenye tunaongelea hapa, sababu unajua nasikia mkiongea sorry na mtarudisha.
hii mkono unanigusa na
Hatujui.
Pesa yenye imekuliwa na kijana yenu ni 5 million.
Ai!
Milioni 5.
si mlisema mtalipa.
Hey, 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 hey.
Si mlisema mtalipa.
Hiyo tunatoa wapi mama? Hey.
Mlisema mtalipa.
Mungu wangu, hiyo pesa itatoka wapi?
Mnafikiri ni mamia mamia mamia.
Hey, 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 hey.
Mnafikiri ni mamia.
Sijafikisha uwezo hapo.
So time
Huyu kijana si ati alikuwa ananiletea pesa.
Nataka pesa yangu. Nataka haki yangu.
Hata
Hey.
Mamia mamia mamia. Mnafikiri
Mama This.
nimemuona baada ya kukaa.
mko na doa? Hakuna.
Mama This. Hey.
Sijamuona kwa muda.
Si mlikuwa mnafikiri pesa kidogo.
Hata yeye amenikujia tu hivi.
Mama This.
Ndio sababu hakuwa ananiambia maneno yenye inaendelea.
Hiyo ni mtoto. Mlikuwa mnakula na kijiko.
Hey, hey.
Sasa ujue hata
So time yenye mlikuwa mnasema waambie pesa yote yenye nini mtalipa, ulikuwa mlipe na nini?
Ati mtalipa. Mtalipa.
Sasa mimi nimekwambia pesa yenye amekula ya msichana wa huyu milioni 5.
hata nimestuka.
Mtalipa.
Hiyo pesa utatoa wapi?
Mtoto wangu.
Mlisema mtalipa.
Kwani hata yeye amekuwa mtapeli kama huyu mganga.
Mlisema mtalipa.
Haki nakuuliza mama yangu.
Hey, Mama This.
Tuongee tu tuelewane.
Hakuna kitu tutaelewana.
Haki mambo ingine ni ngumu.
Mama This.
Pesa pap kwa mkono.
Mama This.
Tuseme hata mtoto uzaliwa na anakufa.
Pesa pap, pesa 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 pap, pesa pap, pesa pap, pesa pap.
Lakini Mungu wangu, haki nakuomba.
Enda use shamba lenyu huko nyumbani mkuje mnipe pesa.
Mama This. Hata
Mama yetu.
Hata kama mtausha mbaki bure.
ile shamba hata tukiuza haitafika
Haitafika.
Sitaki kujua.
hiyo.
Haki
Hey.
Enda kwa kijiji muombe watu wa kwenyu.
ile shamba yetu tukiuza hiyo haitatosha hiyo
Hey.
Enda, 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 enda.
pesa.
Mama This.
Omba, enda, enda, enda.
Juu hata ng'ombe
Samea ndugu yangu.
Muuze,
Hey.
tumetoka kuuza siku ingine tukasomesha brother yake.
sitaki kujua. Basi mtoto wenyu ndio huyo, muende mzike.
Samea ndugu yangu.
Haki msamehe.
Mimi sitaki kujua.
Hey, hey, hey.
Msamehe.
Enda mzike.
Haki msamehe.
Unajua kijana yako na apart from hiyo ako na kesi bado, I think tukishamalizana na hii ako na kesi ya kukaa karibu miaka nini life in prison. Sababu ama 30 years.
Mungu wangu. Heri ningepata mtoto kama huyu. Jule ananitesa.
Mtajua niko na nyinyi.
Haki Mungu. Sasa hii ni maisha gani?
Hata nyewe pia usipochunga nitawafunga pamoja na nyinyi.
Ako na kesi mbili hapo. Kuna kesi ya mita 5 hiyo watu wanaweza elewana.
Mama This.
But sasa kuna pahali alimess, alipatikana, tulimpata na mtoto wa shule.
Mama This. Ai.
Oh, Mungu wangu.
Hiyo ni kesi, hiyo na hiyo ni kesi ingine mbaya sana.
Sasa huyu mtoto na yeye ananipitisha kwa shida gani?
Kevo, Kevo. Hey.
Hizi shida ananipitisha haki, ananitesa.
Kevo. Kevo.
Anatutesa hata dadi akisikia.
Mali yangu, mali yangu.
Dadi akisikia hivyo atastuka.
Haki yangu, haki yangu.
Kevo.
Haki nakwambia mama, tuelewane kama wamama.
Nimeteseka sana.
Wacha hii kesi
Hakuna kuelewana, nimeteseka miaka
Mama This.
isiendee mbaba.
na
Mama This.
Juu haki nakwambia.
mtoto mjukuu nimeachiwa kwa boma.
Haki
Eh? Hata uniform, hata pesa ya
Tusamee tu. Tutadili na
tukifikisha hii kesi
shule.
yeye.
kwa Bwana itakuwa shida.
Miaka
Tutadili na yeye,
Sijui
6
tusamee.
atamua. Lakini unajua
hakuna. Mimi
Ay, ay, ay,
mama na
sitaki kujua, hata
ay.
mtoto, hata wewe unasikia uchungu wa mtoto.
usinielezee. Hiyo ni shauri yenyu.
Haki nakwambia.
Hiyo ni shauri yenyu.
Haki mama Aziz.
Sitaki kujua.
Haki uye.
Shauri yenyu, hiyo ni shauri yenyu.
Haki nitakuomba msamaha mpaka lini?
Hata upige magoti chini, hata uruke, mimi sitaki kujua.
Yai mama.
Ukipenda ruka mpaka juu, sitaki kujua.
Haki mama Aziz.
Mimi kinataka ni haki yangu.
Nisikize.
Pesa kwa mkono, pap.
Nisikize. Haki maisha ni ngumu huku nje.
Haki yangu ikuwe tu ngumu, lakini haki yangu.
Hai.
Mama This.
Lakini mama Aziz, kumbuka hata wewe inaweza kuhapenia.
Ujue wewe, acha nikwambie, ujue uchungu nasikia.
Hata
Ingekuwa ni msichana wako sijui ungefanya aje.
Najua hata mimi ni mzazi. Hata mimi ni mzazi, ni venye nilianzia
wewe uko na watoto.
Ingekuwa ni
hawa vijana, lakini msichana ndio wa
Hata wewe Mama This uko na watoto, tafadhali jaribu kuelewa. Jaribu tu kuelewa. Hata mtoto wako anaweza kosea siku ingine.
Mungu wangu.
nitajuaje kama wewe pia umefanyia msichana mwingine hivi?
Ai, hapana, mimi sifanyangi hivyo.
Gidi,
Ai.
Usinipime akili.
nikuulize.
Uliza.
Sasa hii kesi umeisikiaje?
Eh.
Haki unaweza nisaidia aje?
Eh. Yawa, aki Elewa tu kama mzazi.
Nimewambia nimekataa. Msimamo wangu ni pesa ndio
Bro,
Wacha
nataka.
bro,
nikuulize, na huyu ni nani?
Haki yangu, haki ya mtoto wangu ndio nataka.
bro, bro, nikuite aje?
Mimi nimekuambia haki ya mtoto wangu ndio nataka.
Okay, mi naitwa Gideon.
Hiyo maswali mingi sijui.
Tafadhali Gideon, ona, jaribu kuongea na mama Adhis.
Na ilikuwa hivi. Wacha sasa niwaweke wazi pale. Sasa nilikuja nikajuana na huyu mama. Mi naitwa Gideon. Mi ni afisa. Na pia wanga nafanya mambo na loyalty test. Msichana huyu mama of which nilikuja kumjua baadaye, alinipigia simu. Akani request akaniambia, "Gideon, naonanga uwanga unasaidia watu na pia unafanyanga loyalty test. Nakuja siku fulani, unaweza nipata, tunaweza patana airport." Hiyo siku hata nilikuwa na shughuli. Na nikamwambia sababu umeni request, sawa, acha tupatane wapi? Airport. Time yenye tulipatana airport, hakuwa ameambia Kevo kama anakuja, but kuna rafiki yake, kuna rafiki Adhis alikuwa anajua Kevo. Akakuja akaambiwa, yeye ndiye alikuwa anajua anakuja, but I think kwa njia ingine pia Kevo alikuwa anajua Adhis anakuja, sababu after tumepatana aliambia wamedate like 6 years if I'm not wrong, but hii 6 walikaa sijui one year huku ndio huyu dem akaenda 6 years, so I think wamekaa, tunasema tu nikawa wamekaa hiyo miaka yote wakiwa pamoja, sababu before atoke si alikuwa bado ana date. So after kumchukua airport, tulikuja tukatoka hapo tukakuja mpaka kwa nyumba. Kwa nyumba ndio kuna pahali umesikia nikisema alipatikana na mtoto wa shule. Siku ya kwanza kuja kufika Nairobi, kukuja kufika, nimechukua this msichana huyu airport, nimekuja tume track namba ya boyfriend wake, tukakuja tukampata akiwa na msichana wa shule. Msichana huyu hakuwa na shida sababu ya kuchitiwa, hakuwa na issue. Tulikuja wakaongea, wakaelewana, wakarudiana. After few days, I think huyu kijana wako alikuwa amenotice Adhis ako na cash ama kuna pesa zenye amekuwa nazo. Wakakuja wakarudiana. After 2 days kijana wako bado akakuja akatoka na 800,000. Hiyo haiko kwa ile mia, elfu nini mita 5, hiyo ni pesa ingine iko kando. Akakuja akaiba, akamwachanisha kwa nyumba yenye alikuwa anaishi. Huyu msichana alitafuta namba yangu, tulienda kumpata na huku Ngong, akanielezea shida yake. Mi kama binadamu, imi iliniuma. Sababu Kevo ingekuwa ni mtu mwenye ako straight, angefanyia hivyo mtu mwenye wamekuwa akipush na yeye. Na ni huyu mwanamke alisema since akuwe huko, yeye hajawahi tumia mamake pesa. Mtu mwenye anachukulianga kama familia ni Kevo. So madhe, nikuulize, Kevo amekuwa akikusupport?
Hakuna hata shilingi. Nakwambia hata tumekaa bila kuonana na yeye. Tumekaa bila kuonana hata nashangaa. Ati anakuanga na pesa na sijui. Mimi saa hii ndio nahangaika na yeye.
So Kevo akujangi nyumbani?
Hakujangi, amekuja venye ameteseka.
Akujangi, hata mimi nang'ang'ananga na mjengo ndo nisaidie mama. Hey, hata tunashangaa tukisikia hii pesa mingi hii. Hey.
Sometimes vijana wanga tuna, so ilikuwa hivyo. Ikafika to extent where akakuja akaambiwa arudishe, sababu anasema kuna project. Na project daktari akiangalia project iko. Kuna pahali amejenga. Na hiyo ndio ilikuwa agreement yake na msichana wake.
Akajenga kwake ama kwa wenyewe.
Yeah, kuna pesa alikuwa ametumiwa akanunua ploti, wakachukua pahali ya kujenga, akaanzisha nyumba. Sijui mi kitu yenye sijui imefika wapi, but kuna nyumba iko pahali imejengwa, sijui imefika wapi, but nyumba iko.
Hey.
Akakuja daktari akakuja akamwambia kama kijana unataka usalama. Na hiyo before ifike hapo, kijana yako after ametoroka, tulikuja tukampata akiwa side za Machakos. Huko ndio tulienda tukampata kwa mganga. Na ukweli hapo ikakuja ikafichuka. Ikasemekana Kevo amekuwa akienda kwa huyo mganga for the past 5 years.
Kitu hatujui. Haki nakwambia inakuwa surprise.
So hiyo ni kitu yenye imekuwa ikihappen, ikiendelea na kijana yako.
Sasa nikuulize ndugu yangu.
After sasa hiyo story yote ya uganga nini nini, akakuja akaonywa, akaambiwa asirudi kwa mganga, na akaambiwa kitu yenye anaweza fanya mambo ikuwe sawa, arudishe mali ya huyu msichana.
But kijana wako wanga asikii. After kutoka hapo, after siku sijui mbili ametoka hapo tena akaenda kwa mganga mwingine ndio azubaishe huyo msichana.
Hata sisi wenyewe hatusikii. Saa hizi ndio amenyenyekea venye kumeenda venye kumeenda. Sasa nakuuliza ndugu yangu, tutasaidianaje?
Aki Gidi. Gidi.
Wah, sasa mimi hapo sina la kusema. Mtu tu mwenye mnaweza ongea na yeye ni huyu.
Gidi.
Ama awapee namba ya Adhis.
Tusaidie. Tusaidie kuongea na Mama Adhis.
Adhis muongee na yeye.
Haki.
But kama mamake ndio anapaswa kupeana authorized.
Mama Adhis.
Lakini mama si ni yeye ako na power.
Mama Adhis.
But kijana wako, unajua kijana wako shida yake ni moja.
Juu hata yeye ako na pesa.
Aliambiwa asiende kwa mganga na akae chini afikirie venye maisha yake anataka yakuwe. Arudishe mali ya wenyewe, mambo yake yaende sawa. Akakusikia, akaenda siku yenye aliwekewa nini hiyo miguu, hiyo zawadi, alikuwa kwa mganga mwingine. Bado ameenda huko anataka kuchanganya huyu msichana mali asahau. So umeona kijana wako vitu zenye amekuwa akinini.
Gidi. Aki Gidi tafadhali.
So mimi for now, mi sina kitu yenye naweza sema kuongea. Mtu mwenye mnaweza ongea naye ni huyu tu mama.
Ni madhi. Wazazi waongee.
Mama Adhis.
Hakuna kitu yenye mimi naweza ongea.
Wamama waongee.
Mama Adhis.
Mimi kitu nataka ni haki ya mtoto wangu.
Tafadhali Mama Adhis.
Tunaweza kaa chini kama wazazi.
Hakuna mambo na kuongea na this.
Tutatafuta ile kidogo tutapata.
Endeni muongee na mtoto wenyu. Mimi kitu nataka ni mali ya mtoto wangu.
Tutatafuta ile kidogo tutapata.
Pesa nataka hiyo, unasikia ni milioni ngapi?
Si mtafanya nikufe na
Mtarudisha.
Gidi.
pressure bwana.
Mimi sitaki kujua. Endeni muongee na mtoto wenyu.
Haki nakwambia.
Tafadhali.
Unajua mi sina uwezo wowote
Mimi nishakataa.
Mama Adhis,
yenye naweza fanya.
Hata
roho yako ishapona.
Mtu mwenye tu
At least
hapana.
mnaweza ongea na yeye ni madhe.
nijaribu tu kunisikiza.
Hata uongee lugha gani? Kitu nataka ukinipatia haki yangu pap, mtoto wenu atapona. Na kama hakuna, hakuna.
Mama Adhis.
Mama, mama.
Hakuna vile utaniambia nisaidie mtoto wenyu na sijapata haki yangu.
Mama Adhis tafadhali.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unajua akipona pia tunaweza saidiana na yeye atafute
Hakuna.
Tunasaidiana.
pesa.
Sasa si umfanye hivi, mi kitu yenye naweza wa advise na naweza waambia.
Mwambieni.
Endeni muongee na kijana mwenyewe. Kijana aende aonyeshane hiyo mali pahali iko, ama aseme pahali iko. Ndio akuja atolewe miguu. Si ni simple tu. Muongee na kijana yenu, kijana yenu nini akiwaambia ukweli pahali hizo vitu ziko, atolewe hizo hii
Kevin, Kevin.
Amekuwa pressure kwangu pia.
shida. Sababu wacha niwaambie kitu moja.
Kevin.
Hakuna haja kushinda mkizunguka mkienda ati kwa waganga, mmetoka kwa huyu, sijui mmeenda kwa huyu, mtakulia tu pesa bure. Solution hapa, mwenye daktari mwenye alimweka hiyo, alimpea hiyo zawadi, alisema tu kitu simple. Hii kitu yenye nimekupea, mimi mwenyewe ndio naweza itoa, na usijaribu kwenda kwa mganga mwingine. Tayari ameshaenda kwa waganga sijui, mmekuja hapa sijui kuna watu wengine mmeleta sijui wafanye nini, imeshindikana. So mam, kitu yenye mimi naweza sasa kuongea na wewe, mimi tuseme mimi nikuwe tuseme kama huyu kijana wako. Sababu mi huyu ni jamaa tu tunatoshana. Msiharibu pesa mkienda kwa waganga. Ongeeni na kijana yenu, awaambie project ziko hapa na hapa na hapa, ama iko hivi na hivi na hivi. Failure to which hakuna venye anaweza saidika.
Hata mimi nimekubali. Sasa mahali imefika ni kuongeleshwa sasa.
Tutamuongelesha. Acha tumjaribu kumuongelesha.
Juu ametutesa, ametutesa.
Hiyo tu ndio solution inaweza saidia hapa.
Ona venye hii maneno imekuwa ngumu. Mama.
Mpaka hata huwezi lala juu ya kufikiria mtoto.
Mama Adhis.
Yeah.
Tafadhali Mama Adhis.
Mimi labda muende muongee na mwenye alimweka hizo vitu mlipe. Eh? Mimi sasa, mimi kwangu nimekataa. Kitu nataka ni haki yangu. Sasa muendeni muongee na yule, mmalizane na yeye na mimi pamoja. Mimi kwangu nimekataa. Hakuna maneno tutaongea na nyinyi.
Maneno inakuwaga gumu hivyo.
Endeni muongee na mwenye alimweka hizo mguu, mlipe.
Watoto wanaleteanga mtu shida hivyo.
Na mimi mnirudishie
Sababu
Gidi.
pesa yangu.
Gidi.
unajua wewe kwa hii ngori hujui, kwa hii shida yenye amekuwa.
Imenipa.